Moscow wadada wengi, ukiwa kuta kucha safi, ukiwa kuta wamejikoboa koboa upe, lakini wakati tunacheza wote, maana na umri wangu, maana mimi ni mwenyeji hapa hapa Hananasifu, utakuta waupe kazi kuchukua waume za watu, wanaume zenyewe uwezo wenyewe hawana. Kila siku hali ndo hizo. Mbadilikeni, na waomba kina dada mubadilike, acheni mambo yenu. Na sisi sio kwamba kucha zetu mbaya, tunakuta hatujaamua.
Hamjaamua kujitengeneza. Mtazamaji wa Mafoto Media, karibu sana katika kipindi chako cha Sema Nami, na leo niko hapa mtaa wa Hananasifu. Niko hapa pia tupo kwenye eneo la shule hapa, tupo shule ya Hananasifu, tupo na wafanyabiashara ambao ni mama wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajihusisha na biashara za kuuza vyakula hapa hapo, wanauzia wanafunzi vyakula, sambusa, ubuyu, supu, miguu ya kuku. Jina langu ni Sayuni Richard. Leo mama ametembelewa na Sema Nami. Tuko hapa na mama na wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ambao ni wajasiriamali. Tuko hapa na mama. Mama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mama, naomba ujitambulishe kwa majina yako. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Alshababi, jina langu la usanii naitwa Mama Sungura.
Mama Sungura. Mama Sungura, umeolewa?
Nimeolewa na mume wangu
Ni mama wa watoto wangapi?
na watoto watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume. Mmoja wapo ni yule pale aliyelala pale.
Okay, mama mwenye familia ya watoto watatu. Mama, biashara yako hii umeanza kwa muda gani?
Kwa hapa shuleni na mwaka kama na miezi mitatu hivi au minne.
Okay, mwaka na miezi mitatu. Biashara yako hii.
Yaani mwanzo nilikuwa siuzi supu, nilikuwa miguu ya kuku, utumbo, ndizi, viazi na visheti. Lakini kwa kipindi hichi nilichorudi kwa mara ya pili ndo nilikuwa sasa hivi nimeanza miogo na supu.
Sasa kwenye biashara yako hiyo ya mara ya kwanza na hii ya mara ya pili, ipi ambayo ilikuwa inakuingizia sana?
Miguu ya kuku ile ya mwanzo ndo ilikuwa inaniingizia sana kuliko hii.
Sasa kwa nini mama umeacha hiyo ya miguu ya kuku kuna ukauza supu?
Kwa sababu miguu ya kuku inasumbua. Nikitoka hapa shule nimechoka kama hivi unavyoona, supu bado ipo. Nikishatoka hapa nimbebe mtoto yule pale, niende kule, nisubirie miguu, nianze kutengeneza. Nikishatoka hapo niende Mabibo kwenda kufata miguu. Lakini hii naenda Vingunguti nachukua, nikishamaliza kuchukua na beba pale pale kuna miogo inauzwa. Nikishatoka pale nalala, asubuhi najiandaa na kuja huku, nakuja kukaanga. Ndo kama hivyo unavyoona kailai lile pale, jiko ili hapa, kuni ndo zimeniishia.
Aha, kwa hiyo biashara yako ya kwanza ndio ilikuwa inakupa faida, ila changamoto ni ya kutengeneza, yani muda mchache mambo mengi, si ndio?
Watoto ukiwa na watoto wadogo, sisi wanawake tulivyo kama unavyojua. Wanawake ukishazaa tu inakuwa mtihani. Watoto waangalie na waume zetu kama unavyojua, waume zetu hawana uwezo. Ndiyo nimekubali kuolewa, lakini kipato cha mume wangu ni kidogo. Kwa hiyo lazima na mimi nikiwa kama mwanamke lazima nipambane.
Kweli tunaona sasa hivi wamama wapo kibao, wamejazana barabarani, wanachoma mahindi, wanachoma yani vitu vingi, wanakaanga miguu ya kuku, supu nini. Mama kama wewe, fursa kama hizi, wapo wengi ambao wamekaa tu hawajielewi, yani wapo tu mtaani wamekaa. Watu sasa hivi watu kibao wanahitimu vyuo, wapo tu wamekaa, hawataki kufanya kazi kama hii. Unawaambiaje?
Mimi nawakaribisha wenyewe kwa sababu waangalie wao wenyewe niseme. Kwa sababu mimi kama mimi sijasomea kazi ya business. Nimesoma mpaka form 4 elimu yangu, nimeenda chuo cha nursing nimesoma, lakini nilivyoona changamoto za ndoa hizi hazieleweki, afu na kazi zetu si rahisi kupata kazi. Inamaanisha ukimaliza chuo upambane mwenyewe kuapply kazi lakini upate. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze ufanye biashara, na si kama supu tu. Kuna biashara nyingi kama unavyoona wa mama.
Biashara kibao, kuna kuuza ubuyu.
Unatakiwa ujishughulishe wewe mwenyewe, usimtegemee mwanamume. Mwanamume kama mwanamume ni binadamu, anaweza akaenda kuhangaika akapata ajali. Watoto kama ndio hivyo, inakuwa mtihani. Inatakiwa wewe kama wewe, ukiwa kama mama, sio kama ndio umeolewa ujibweteke tu, hapana. Unatakiwa wewe kama wewe upambane. Kokoteni langu kama unavyoliona hilo hapo, hilo linajaa vitu hilo hapo.
Nakuja na kokoteni, narudi na kokoteni.
Na bado una mtoto mgongoni.
Na bado na mtoto mgongoni, na hawa watoto wapo wawili. Manake mwanzo nilivyoanza biashara, mmoja alikuwa mgongoni, mmoja nimemshika hivi. Na nimechoka, nimetoka hapa na waweka mule kwenye mkokoteni, na wao wakazi wa hapa wote mashahidi. Mtoto mgongoni, mwingine namweka kwenye mkokoteni. Sasa inakuwa mtihani nikisema eti nimeolewa nikae nijibweteke
Ukae tu msubirie baba aje.
nimtegemee baba. Baba muda mwingine anakosa. Kwa hiyo inabidi nifanye nini? Mimi mwenyewe nijiongeze. Nimeolewa lakini ndo kama hivi unavyoniona.
Unafanya kazi.
Napambana ndo hivyo na mkokoteni ule pale, japokuwa wanawake wengi hawapendi kujishughulisha kama hivi. Kwa hiyo natakiwa niingize pale vimia mia vinisaidie, kwa sababu wale watoto nao wanasoma hapo chuoni. Siku hizi chuo ni madrasa, namaanisha madrasa hela. Nikienda huku shule na mtoto huyo ndo hivyo nasomesha shule huyu na yule wanasal. Kwa hiyo vile vimia mia visinipite pale, huku tunapiga story. Ndio hivyo nyumbani pale ikawa changamoto ya biashara. Kwa hiyo nikishatoka hapa nenda tu napumzika, naangalia nifanye nini.
Aha, sasa mama, hii biashara yako hii ya kuuza supu hapa, naona wanafunzi wengi wapo, watu wengine wanapita labda wanakuungisha. Hivi unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Biashara kama biashara inategemea. Maana siku nyingine unaweza ukauza ukamaliza, siku nyingine ikabaki. Namaanisha hivi, kwa kuwa wafanya biashara wa barabarani wengi wametolewa, kama vile unavyoona wale wanaitwa nini, wa machinga.
Wa machinga.
Sasa hii serikali ina nini, hawa watu wanaowatuma sijui
Hawa polisi hao.
sio mapolisi wale wengine wale sijui wanaitwaje,
Hawa timua timua mgambo.
mgambo kama unavyoona migambo wengi wametimua timua huko vibanda, sijui posta, sijui huko barabarani, sehemu ambazo zilizokaa ambazo mwanzo walikuwa wanafanya biashara wamehamia nyumbani wale wa mama. Sasa biashara imekuwa ngumu. Tunamwomba tu Mungu hivyo hivyo. Tunafanya biashara, ukipata shilingi 100, 200, hiyo hiyo namshukuru Mungu. Kikubwa usikae bila kazi.
Kwa hiyo kikubwa usikae bila kazi. Unaweza ukanionyesha?
Kukuonyesha naweza nikakuonyesha, lakini sijui unaweza ukaipenda.
Kwa nini sipende? Mimi nakula, nakula, nakunywa, nakula vizuri.
Sasa upao ndio ushadondoka.
Ushadondoka?
Kukuonyesha naweza nikakuonyesha.
Okay.
Kipande kama hichi shilingi 100.
Aha.
Watoto wakija kama hivi nikishawakatia wanafurahi. Hiki kama hichi shilingi 100.
Okay.
Kwa sababu hali za wanafunzi zinatofautiana.
Ah.
Sisi wazazi tunakuwa hivi, kama mimi mwanangu akija kunampa 300. Umeona 300. Sasa ikiwa kama 300 nikiwa nauza hapa supu 500, watoto wengine watakosa. Hali zinatofautiana.
Kweli kabisa. Okay, nashukuru mama kwa kweli. Naona nyama yako tamu kweli. Kumbe wanafunzi wanafaidi. Supu 100. Kwa hiyo unatoka hivi asubuhi ukitoka unatoka muda gani? Kwa sababu kuna kuandaa watoto, mara sijui upike chai ya baba kwenda kazini, wewe mwenyewe ujiandae kuja kazi, kuja huku kufanya biashara. Hivi unatoka unaamka saa ngapi asubuhi?
Mimi kama mimi nikiamka saa 7 nimeweka chai ya mume wangu, lazima kwanza mume. Kwanza first mume, tutambue hivyo. Sio kwa sababu eti biashara ndo mume ndo huyu, hapana. Kama umeolewa kwanza muandae mume wako. Afu cha pili, nikishaamka ile saa 7 nimepika chai nimeiweka kwenye chupa. Kama niseme tu ukweli, nisiseme eti naeka napika maandazi, sio kweli. Kama kuna kiporo, kwa sababu yeye kipato chake kidogo, kiporo atanywa chai kiporo. Kitapasha nitamwambia mume wangu, kwa sababu pale tuna kigesi kile kidogodogo. Atapasha atakula. Kama ninapika maandazi, maana mimi napenda sana kupika pika baiti. Atachukua chai atakunywa na baiti ile asubuhi, kwa sababu mimi mume wangu ni fundi, anachelewa kwenda kazini, mimi ndo namwacha pale. Hawa watoto unaowaona na yule wa darasa la 3 huwa yeye anawaandaa, mimi natoka pale saa 11 nakuja huku. Ikiwa tayari hapo nimeshapika chai, nimeshawaachia maagizo, bwana mume wangu mimi naondoka, naomba ruhusa mume wangu. Mimi naondoka. Sawa sawa, mnyonyeshe mtoto, namnyonyesha mtoto, alafu nakuja huku shule saa 11. Saa 11 ili pupu nakuja kulioshea hapa. Nakuja na ndoo zangu hizi mbili za maji. Moja ile pale, manake zipo mbili, nyingine ile kule, nyingine hii nimeikalia. Zote zina maji. Naosha nabandika hapa hapa. Yaani linakuwa nakuja kuliosha hapa hapa tangu linatoka huko Vingunguti. Nakuja kulioshea hapa. Miogo na menyea hapa. Sema ile miogo yenyewe nishazoa. Nishazoa maganda. Deli ndio lile pale imeisha. Nazo nimezoa maganda ningekuonyesha.
Kwa hiyo saa 11 nakuja hapa mpaka saa 12 imeshakauka supu, nakujaga na gesi, ila leo sijija nalo. Nikishamaliza nakaa hapo, ndio hivyo. Nasubiria nini hatima ya Mungu alioniwezesha. Lakini tunaamua tupambane ili tuwasaidie waume zetu. Japokuwa hawa waume wanakuwa hawaeleweki. Hivi wanavumilia kwa sababu tupo kwenye shida. Hivi akishapata hela amekukimbia. Hawa wanawake wapo kwa ajili ya hawa wanaume zetu, wanapaka rangi, wanafanya. Lakini nawaomba dada zangu mubadilike. Haya maisha, kuna magonjwa, kuna vitu mbalimbali.
Okay, bwana mtazamaji wa Mafoto Media, nilikuwa na mama hapa tunapiga story mbili tatu kuhusiana na biashara yake ambayo anafanya, biashara ya kuuza supu. Yeye anasema mara baada ya kabla hajauza supu alikuwa anauza miguu ya kuku, alikuwa anafanya biashara ambayo inamuingizia kipato sana, ila baada ya kuachana biashara ile kutokana na changamoto nyingi akaamua auze biashara ya supu. Mama nimeongea naye hapa, tumepiga story, tumeongea, tumezungumza. Bwana anawaambia watu ambao hawana kazi maalum, yani wapo tu wamekaa, wanaamka asubuhi, mtu anaamka asubuhi anakunywa chai kwa mzazi, anacheza drafti, ndio maisha yake. Au mdada anaamka anavaa kijola, kijola na yeye, mtaa na yeye, hana muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, wadada, wakaka ambao hamna kazi, mpo tu mtaani, fursa zipo kama hizi. Unakuja unajiunga kwenye fursa kama hii ya kuuza supu, kuna kuuza mkaa, mambo kibao. Jina langu ni Sayuni Richard. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike video hii. Asanteni.